Jumapili, heshima au unapokuwa na ushirika na Mungu, unapofanya na Mungu na kuwa na ushirika naye, heshima inayoachiliwa kwako. Mungu anasema ukinitumikia, mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Na kama Baba atakuheshimu,
Atakuheshimu.
Yesu asifiwe. Kama Baba atakuheshimu, basi kuna upendeleo na nafasi unayopata. Na mahali alipo, anasema alipo mtumishi wangu ndipo
nitakapokuwepo.
Mungu ameahidi kuwa na mtu ambaye anatumika pamoja naye.
Amen. Haleluya.
Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa naomba nifundishe leo, mawili ya muhimu.
mambo mawili
Jambo la kwanza au mambo unaweza ukaandika mihimili mikuu miwili. Mihimili mikuu miwili. Mihimili mikuu miwili katika utumishi wetu. Mihimili mikuu miwili katika utumishi wetu. Kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuwa nacho ni uzima. Na sio uzima peke yake, uzima wa milele. Usijaribu kukimbilia kutumika kama huna uzima wa milele. Kitu cha kwanza ni uzima wa milele. Uwe na uzima wa milele. Namba mbili ni kumjua unayemtumikia. Kumjua Mungu unayemtumikia. Mambo haya mawili, huu ni mhimili wa utumishi. Unaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, unapoongea habari ya utumishi usianze kuweka tu mchungaji si nani. Uliyeokoka ni mtumishi. Kwa nafasi yako katika Kristo ni mtumishi. Haleluya. Yesu asifiwe. Mambo makuu mangapi? Mawili. Mambo makuu mawili. Okay, tuanze na neno kumjua. Kumjua no, na neno andika uzima wa milele, uzima wa milele unakuja kwa kumjua. Kwa kumjua Mungu. Uzima wa milele unakuja kwa kumjua kwako au kumjua Mungu. Narudia tena, uzima wa milele unakuja kwa kumjua kwako, kumjua Mungu. Kitabu kile cha Yohana
Na kuongea juu ya utumishi.
Yohana
17.
Yohana 17.
Yohana 17 anasema, Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kama kuna kumjua Mungu, huu ndio uzima. Haleluya. Uzima wa milele tunaozungumza, uzima huu una na kumjua
Sababishwa Mungu.
Kumjua Mungu.
Kuna tofauti kati ya kumtumikia
Mungu na kumjua Mungu.
Si kila
Si kila anayemtumikia Mungu anamjua Mungu,
na
si kila anayemtumikia Mungu anao uzima wa milele. Kumtumikia Mungu ni agenda nyingine, na kuwa na uzima ni agenda nyingine. Sasa uzima huu tuliouangalia, anasema na uzima wa milele ndio huu. Yesu anasema ndio huu wakujue wewe. Kwa hiyo kama unamjua, huu ndio uzima wa milele. Yesu wetu asifiwe. Haleluya. Kama unamjua Mungu, huu ndio uzima. Mmenielewa nilichosema? Tumeelewana? Kama humjui Mungu, sio uzima, huna uzima. Amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee. Sasa swali linakuja, unao uzima wa milele? Na kama huna huo uzima, utumishi wako hauna thamani. Narudia tena, nimeongea juu ya utumishi na nimeongea juu ya uzima. Kwa hiyo nikasema uzima wa milele unaopaswa kuwa nao ni kumjua Mungu. Kumjua Mungu ndio uzima wako wa milele. Okay, andika vitu hivi vitakusaidia. Kumjua Mungu, namba moja, hii ambayo tunasema uzima wa milele, namba moja ni kuzijua njia za Mungu. Namba moja, kuzijua njia za Mungu. Kwa unaposema namjua Mungu, maana yake ni kujua njia zake. Okay. Kuna tofauti kati ya kujua na kufahamu. Mimi siwezi kusema na kujua, na wewe huwezi kusema unanijua. Na kama utakuwa unanijua ni kwa sehemu.
Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewana? Kujua njia zake. Kati ya vitu ambavyo tunafeli ni kujua njia zake, kwa sababu ngoja nirudie. Jana nilikuwa na huduma, nilikuwa mgeni rasmi mahali, na kwenye ile sherehe tulikuwa na baba yangu wa kiroho pia, tulikuwa na wachungaji, wana mainjinia, walikuwepo watu, na tulikuwa tunaongea, na nikadokeza pia jambo kwenye mazungumzo yetu kabla hatujaanza ile ibada. Nasema kuna watu wamefikiri ukiokoka ndio kumjua Mungu. Kuokoka na kujua ni vitu viwili tofauti. Hawa watu waliookoka, Yesu anasema anaomba, ni maombi wamjue. Tunaangalia kidogo kwa mazungumzo tu, neno la fundisha lingine kwamba kwa sababu watu wengi hawajui njia za Mungu, hapo ndio tunaongea, ndio maana kumekuwa na michanganyo mingi. Okay, Mungu hatumikiwi na visaidizi. Mungu anatumikiwa alivyo. Narudia tena. Ukiona mtu anaanza kutafuta chumvi na sukari na mafuta na maji ya kwake, huyu mtu amefeli kwenye kitu kimoja kinachoitwa njia za Mungu. Kumjua Mungu kunaambatana na kuzijua njia zake. Maana yake ujue. Okay. Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kuiendea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kuiendea, na jicho langu litakutazama. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye uzima, tafsiri yake amemjua Mungu anayemtumikia, amemjua Mungu anayemwabudu. Haleluya, Yesu asifiwe. Na kama unamjua basi unajua njia zake. Sikiliza, siwezi kusema namjua Samuel kama sijui mapito ya Samuel. Mtu anaweza kumjua Samuel ni yule ambaye safari zake nyingi, mambo yake mengi wanashare pamoja, njia zake nyingi wako pamoja. Ukitaka kumjua Samuel, mtafute huyo mtu, muulize, nataka kujua. Atakwambia Samuel huwa anakaa mahali fulani, asubuhi utampata hapa, mchana utampata hapa. Huyu Samuel anapenda mpira, nimetoa mfano. Huyu Samuel, yani kuna mambo ambayo atakueleza, anajua in and out ya Samuel. Umeelewa ninachosema? Lakini wewe unayekuja hapa unamuona anaingia na kutoka, wewe unamfahamu. Sasa Mungu vivyo hivyo, kumjua ni kujua njia zake. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Ujue Mungu anapenda nini. Maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 103, Zaburi ya 103. Tuomba tuisome Zaburi ya 103. Neno moja nalipenda hapa, Kama unao uzima wa milele unamjua Mungu, na kumjua Mungu ni kujua njia zake. Shika hilo usisahau. Anasema Zaburi ya 103. Haleluya. Anasema mstari ule wa 7, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwa hiyo Musa alijulishwa njia. Kwa tafsiri nyingine, Musa alimjua Mungu. Musa alikuwa na uzima wa milele kwa sababu alikuwa na uwezo wa kujua njia za Mungu, kwa sababu alimjua Mungu. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana hata katika ngazi ya Mungu kusema, alisema na Musa akasema, Musa yeye mdomo kwa mdomo nitaongea naye na umbo langu ataliona. Ninyi ni kina nani? Kwa sababu Musa ananijua, hata umbo langu analijua, sauti yangu anaijua. Maana yake Musa anajua na njia zangu, nayopenda nisiyopenda anayajua. Kwa hiyo alimjulisha Musa, ila wana wa Israeli wao hawakumjua Mungu, waliona tu matendo yake.
Kwa moja ujue njia.
Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Namba 2, kumjua Mungu kunahitaji akili, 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 akili.
Akili
Sema akili. Niliongea kwenye point moja kwamba kuna watu wana akili
za darasani, lakini hawana
akili, haleluya, hawana akili ya kumjua Mungu. Wana akili ya kujua vitu vingi vya dunia hii. Wanajua kompyuta, wanaijua simu, wanajua sijui nini, vitu kama hivyo, lakini kwenye eneo linaloitwa Mungu sifuri. Sasa mimi nayoongea sio hiyo akili ya kujua, ni katika
vyuo nilivyosoma kitu ambacho
nimegundua kule Bible school watu wengine wanaenda kusoma, lakini ukweli ni kwamba hawamjui Mungu. Kuna watu wanaenda kama elimu na wanaweza wakafaulu vizuri. Ukiambiwa watu wanaenda kusoma somo la Biblia na wanaibiana huko, wanasoma Biblia inayokataza wizi,
lakini
wanaibiana.
yaani
Unakuta simu yako imeingia mitini, unakuta begi lako limepekuliwa, wamechukua hela, lakini ni watumishi wanaosoma chuo cha Biblia. Kwa hiyo haina maana kwenda chuo cha Biblia kunaonyesha unamjua Mungu.
kwamba
Na hata unapokuja kanisani haituambii moja kwa moja anayekuja kanisani anamjua Mungu. Kuna mwingine akili yake iko tu, anawaza, anaitamani simu yako, nitafanyaje? Wewe funga tu macho uombe, unakuja kugeuka simu haipo. Lakini mlikuwa kanisani, hela ya nauli uliyokuja nayo kwenye pochi unashangaa haipo. Sasa angalia tofauti ya ile akili. Kuna mtu mwingine anataka kuja kujifunza maarifa ya Mungu, namna ya kumjua Mungu,
lakini yuko mwingine.
Haleluya.
Yesu asifiwe.
Haleluya. Yuko mwingine ambaye yuko hapa anawaza namna gani naweza kumpora huyu. Geukie jirani yako muulize, wewe una akili gani? Kuna mtu mwingine anawaza akili ya zinaa, akili yake tu iko huko, vitu mnaendaje? Yaani, au kama ni dhambi anawaza namna ya kuificha watu wasinione na nini, anatumia mbinu mbalimbali. Ndio maana unaweza ukaenda kwa mtu mwingine hata simu yake hawezi kuruhusu uishike, na kama ameishika kuna namna analog huku ameweka makofuli mengi, unasema ya nini? Unaficha nini? Haya, huyu anaitwa Josefu, afu umemwandika Vodaofa. Hello, Yesu asifiwe. Si umwandike Josefu? Haya, unasema huyu ni Mama John, kumbe sauti inayoongea ni ya kiume, ila jina Mama John. Ni akili za uovu hizi. Biblia inasema wana akili nyingi kwa ajili ya kutenda maovu, yaani wanawaza kutenda maovu, akili nyingi zinawaza huko. Lakini yuko mtu ambaye ana akili ya kutaka kumjua Mungu, anasoma neno, anataka kujifunza kumjua Mungu ni nani kwake. Waraka wa kwanza Yohana 5:20. Naongea akili ya kumjua Mungu. Unahitaji akili. Uzima wa milele unaambatana pia na akili. Akili ipi? Ya kumjua Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 20. 5:20. 5:20. Anasema 5:20. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Sema ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, na uzima wa milele. Neno kujua limeambatana na uzima, manake usipojua huna uzima. Narudia tena, haleluya. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili, ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Nimesema tunahitaji uzima kwenye utumishi, tena uzima wa milele. Na uzima huu wa milele unaletwa na sisi kumjua Mungu. Lakini moja ya kwamba
ujue njia zake,
ujue njia zake, lakini ya pili uwe na akili. Akili yako inatafuta kujua nini?
Unataka kujua nini?
Unasoma ujue nini? Haleluya.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unataka ujue nini?
Haleluya.
Uzima wa milele
ndio huu.
Unayo akili ipi? Unayo akili ipi wewe? Okay, andika. Kwenye akili kuna akili aina kuu mbili. Kuna akili aina kuu mbili. Akili ya kwanza ni akili za kichwani, nazo zinahitajika pia. Akili za kichwani. Haleluya, Yesu asifiwe. Akili za wapi? Kichwani. Itumieni akili ipasavyo, wala msitende dhambi. Itumieni akili ipasavyo, wala msitende dhambi. Namba mbili, akili ya moyoni. Akili ya moyoni. Kwa hiyo ninaweza kumtumikia Mungu hata kupitia akili yangu ya kichwani, kwa sababu akili ni mahali penye mpangilio, pa kupangilia mambo. Ndio maana akili hata anaanza kuchanganya mafaili, anaongea mvurugano.
Na mtu akivuruga
Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na akili njema, unajua kupangilia kipi kianze na kipi kiwe kati na kipi kimalizie. Lakini kama huna akili huwezi kupangilia vitu. Ndio maana zezeta huwezi kumleta ukamwambia hebu fundisha hapa, vitu atakavyoongea hata havina mwelekeo. Huwezi kumleta kichaa kaongea kitu mkamwelewa, amechanganya mafaili, anaongea na lile, kwa sababu akili imevurugika.
Kuliko ni mtu
Yaani heri mtu aliyekuloga japo hamna heri, lakini heri mtu aliye kilema kuliko ni aliye na shida ya akili, kwa sababu unaweza ukawa mlemavu. Nimeona watu wengine miguu hawana, walizaliwa hawana miguu,
ambao hata miguu lakini
wanafanya mambo wanafanikiwa. Mtu hana mikono lakini ni tajiri mkubwa, akili ipo. Walionielewa sema amen. Haleluya. Akili yako inahitajika, na ndio maana pia maandiko yanasema azinie na mwanamke hana nini? Hana akili kabisa. Sio tu, yani kabisa ni msisitizo. Kwa hiyo kumbe mwenye akili hata zini. Mwanamke mwenye akili hazini, mwanaume mwenye akili hawezi kuzini. Ukizini huna akili. Ndio maana yule kijana asiye na akili alipokutana na
yule mwanamke
kahaba, yule mwanamke mchepukaji,
anamwambia
mume wangu ameondoka, amesafiri, na nyumbani kwangu nimetandika matandiko kwa mavazi au mashuka ya Kimisri. Kwa hiyo twende. Wakaenda nyumbani kwa sababu mume wake hayupo. Ndiye asema yule kijana akaambatana
naye, kijana
asiye na akili. Andika jambo hili. Mtenda dhambi hana akili. Kama unaweza ukashikwa na ukafanya dhambi, huna akili. Kwa hiyo tukikwambia wewe huna akili, maana yake wewe kama unatenda dhambi, akili iko wapi? Okay, andika. Mungu
ametupatia akili
akili Moja ya kazi ya akili ni kupambanua kati ya mema na mabaya.
Moja ya kazi
Ya akili kupambanua
ni kati ya mema
na mabaya. Mtu ambaye hawezi kupambanua hili ni jema alifanye, hili ni baya aliache, huyu ana akili. Kama wewe una akili, inawezekanaje unaenda nguo?
kumvulia mwanaume
Akili ipo. Hata zile bafu zenyewe zimewekwa za kujificha ili uoge mtu asikuangalie. Ukienda hata kwa wauza nguo ni chumba chako cha kutesti nguo.
wametenga mahali
Lakini akili ambayo ni mgando, akili ambayo haifanyi kazi, unaondoka unaenda. Mtu ambaye si mumeo, mtu ambaye si mkeo, unavua nguo mbele yake, huna akili. Mithali 6:26. Mithali 6:26 anasema kwa kahaba katika hali ya kuhitaji
mtu hutiwa kipande cha mkate.
Kwa kahaba mtu hutiwa
katika hali
ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba umwinda mtu ainase nafsi yake iliyo ya thamani. Mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke, ni Mithali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mgeukie jirani yako muulize, zipo kabisa? Unavaa nguo unakuja kanisani, tukakuona dada fulani amependeza, mama fulani amependeza, baba fulani amependeza, lakini kumbe ni butu tu kichwani. Hello. Kwa hiyo kama wewe ni mzinifu, huna akili. Unahitaji akili. Kwa hiyo akili ndio inakupa kupambanua. Mungu akampa akili ili apate kupambanua kati ya mema na mabaya, ajue baya ni lipi.
mwanadamu
Ndio maana tunaweza tukaficha sumu kwa watoto wadogo, watoto wachanga. Unaficha vitu ambavyo mtoto ukimwekea sumu ya panya hapo anaweza akala akajua ni ubuyu, akaanza kukula na baadaye mkampoteza, sababu hana akili ya kujua hii ni sumu na hii sio sumu, hii ni nzuri na hii ni mbaya, hawezi kujua. Nikutana na mtu mmoja darajani wiki hii, anakuja asema mtoto amekunywa mafuta ya taa. Anakimbizana hapo namna ya kumsaidia mtoto. Sasa aliona mafuta ya taa ni kama maji. Kwa hiyo huyu mtoto hana akili. Lakini wewe je, mwenye akili ya kupambanua umekuwa? Ndio maana Mungu hawezi kuihukumu dhambi ya mtoto, ila kwa wewe ambaye umefika, kuna umri ukifika, hata tunasema ukisema nimeokoka, sawa, si kama naeleweka, mnanielewa vizuri? Kuna umri ukifika sasa unasema mimi nimekubali kuokoka. Mimi nina watoto wawili wadogo wale hata atasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu, lakini si kweli. Hatuwezi kusema moja kwa moja yule ana uokovu wa baba yake na mama yake, ila kuna umri ukifika, akianza kumtafuta Mungu binafsi, kumjua Mungu binafsi. Ndio maana hatubatizi watoto, maana bado hawajajua. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Huo tutasema sasa umeokoka kwa kumwangalia
Naweza ukawa naye.
naye.
Jana nilikuwa na
Tunafanya safari ya mlimani, mtoto
akanifuata, baba unaenda
na nani? Nikamwambia sinaenda mwenyewe. Akarudi ndani, kaambia wenzake, mimi naenda na baba mlimani, naenda na baba mlimani. Juzi alikuwa mkesha, hakulala. Ni kitu cha ghafla, akasema naenda na baba mlimani. Ni mtoto bado, hatuwezi sema basi kwa sababu anaenda. Yamkini kwa namna anavyoenda kuna nguvu ya Mungu inamsukuma ndani afanye, lakini bado hatuwezi sema ndio ameokoka complete tukampa marks za asilimia. Kumjua Mungu ni kitu kingine. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unahitaji nini? Sema akili. Sema tena akili. Okay. Pointi nyingine, kuna faida ya kutumika ukiwa na uzima wa milele. Kuna faida ya kutumika ukiwa na uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Nauliza, nimesema uzima wa milele ni nini? Kumjua Mungu. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe. Yohana 17:3. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ya kutumika ukiwa na uzima wa milele, Mungu anakufundisha namna ya kutumika au anakufundisha njia za kutumika. Hii ndiyo faida ya kwanza. Ukitumika ukiwa na uzima wa milele, basi Mungu anakufundisha namna au njia za kutumika. Kwa hiyo nikwambia,
usipomjua Mungu unayemtumikia kuna shughuli hapa.
shughuli. Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ya kutumika ukiwa na uzima wa milele, Mungu anakufundisha njia, anakufundisha namna ya kutumika, namna ya kutumika. Tunatembea na maelekezo, na ndio maana kikubwa cha kwanza kabla ya utumishi, Yesu anaomba na uzima wa milele ndio wakujue wewe, wakujue, wajue kwanza.
Lakini
Namba mbili, faida ya kuwa na uzima wa milele, tunapokea mambo mengi mema kutoka kwa Mungu tunayemtumikia. Nilikuwa nataka kushauri jambo, ukinielewa unielewe tu. Chagua unayetaka kumjua. Kama ni Mungu, basi mtafute kweli kweli. Kama unataka kujua waganga, nenda mpaka kuzimu kabisa, sio Sumbawanga na Tanga tu na wapi. Unataka kujua
waganga, yani
kile unachotaka kukijua, maanisha basi.
Unataka kumjua Mungu, mjue Mungu. Unataka kuijua dunia, kaa kwenye dunia basi uijue dunia. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Mjue sana Mungu. Kitabu kile cha Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kuna mema tulionayo, kuna mema Mungu amekusudia kuyaachilia kwetu, ila mema haya tutaona tukimjua Mungu. Amen. Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu. Kuna watu wanataka wawajue wa viongozi fulani. Sasa mimi nafahamiana, najuana na waziri mkuu, rais, mimi
Najuana si na najuana si na yule, haikusaidii, haikusaidii.
Kumjua Mungu ni zaidi ya kumjua mtu mwingine. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Ayubu 22:21. Mjue Mungu. Mema yapo, baraka zipo, na kuna ngazi au level za kujua. Kuna wanaomjua kidogo, kuna wanaomjua sana. Neno nasema mjue sana. Kuna mtu amenielewa? Amenielewa vizuri? Unataka kumjua nani? Pointi nyingine hapa, tunamjua Mungu kwa kupitia hatua zifuatazo. Hapa penye uzima sasa, hapa unamjua Mungu kupitia hatua
zifuatazo.
Moja, kwa kumwomba, kumtafuta kwa njia ya maombi, kwa sababu wakati unavyoomba kuna namna unajua. Kuna vitu nimekuwa nikivijua kupitia maombi niliomba. Baada ya kuingia kwa maombi, Mungu akanijulisha kwa kuomba. Namba mbili, kwa kulisoma na kujifunza neno. Kwa kulisoma na kujifunza neno, sio kusoma tu. Nilisema kati ya vitu ambavyo wanasema unaweza ukamficha Mwafrika ni kitu ulichokiandika. Watu wengi hawapendi kusoma soma. Labda niulize, nani ana kitabu chochote kinachohusu Mungu au Biblia? Kitabu tu fulani. Okay, nani ambaye kila siku lazima asome Biblia? 1, 2, 3. Hiyo ni kila siku lazima aguse mstari. Lakini sio kwamba huna Biblia. Na wengine wamesema una download kwenye simu. Hebu tufanye challenge kidogo hapo. Sisi tumeokoka? Si tunaongea kweli? Nani ambaye lazima kila siku aingie mtandaoni? Sasa unyooshe mkono na wewe mama fulani na hata asubuhi uliingie. Yesu asifiwe. Lazima uingie. Na kwa gharama utaingia. Sasa swali linakuja, Biblia inakushinda nini? Kuna watu wanajua vitu vingi vya kimtandao, lakini kwenye swala la Biblia ni sifuri.
Tunapotaka kumjua Mungu hatumjui kwa kuingia TikTok. Sijasema TikTok ni mbaya. Hatumjui, hatuwezi kumjua kwa kuingia WhatsApp, sijui Facebook na wapi. Tunamjua kwa kulisoma neno lake na kujifunza. Hello. Kusoma nake unajiwekea utaratibu wa kusoma hata kama uelewi, lakini pia uje mafundisho kama haya ujifunze pia. Walionielewa sema amen. Kwa hiyo wewe usiwe miongoni mwa Waafrika wajinga ambao wakiandikiwa. Na kuna madhara pia kwa mtu ambaye hawezi, yani vitu vikiandikwa hawezi soma. Ndio maana kuta mtu anakuja kanisani hata kuandika aandike kwa sababu hana mpango, na hata akiandika hapa harudi kusoma. Njoo jifunze, soma. Okay. Nilisema wakati fulani kwamba simu ulionayo hiyo, hakuna mtu ambaye baada ya kununua simu Mchina alikuja akakwambia bwana, simu hii inatumika hivi. Yupo? Nani ambaye alinunua simu na akaenda kwa Mchina amfundishe? Si hamna. Lakini unaponunua simu kwenye kaboksi kuna ile menu book ile ina maelekezo, lakini muulize mtu aliyenunua simu kama kale hajaenda kuchoma na boksi la simu. Kweli uongo? Unafikiri kamewekwa tu hapo kama uchafu? Inakwambia chaji simu yako ikijaa toa. Sio mtu unalaza simu kwenye chaji, ile inakupa maelekezo. So wewe umeshanunua simu, umeshatamba na ka iPhone kako, ka Android kako, ka Infinix kako, box tena unalichomea mbali. Lakini hata box lenyewe kuna sehemu lina maelekezo. Lakini kale kajitabu ni kamuhimu, kana maelekezo muhimu. Shida ya Mwafrika, ila sio Mwafrika wewe unasoma. Hello. Hallelujah. Nimeeleweka lakini? Mmenielewa vizuri? Sasa hii Biblia, tuje kwa Biblia. Hii Biblia hii ni kitabu. Nasema hii ni menu ambayo inatuonyesha Mungu ni nani, Yesu ni nani. Namna ya kumjua Mungu ni kupitia hapa. Lakini je, ni wangapi wanasoma Biblia? Utajuaje? Nakumbuka siku nilikuwa nasoma kabla sijaona malaika, nilikuwa nasikia watu wasema nimetokewa na Yesu, malaika akaja akafanya hivi. Nikasoma sana maandiko, akasema hivi,
Inawezekana?
Wakati nasoma kabla sijaanza kuona malaika live, nilianza kuwaona kwenye ndoto. Na ndio nikajua kuna malaika wengine wafupi, wengine warefu, hata mavazi yanayotofautisha malaika nikawajua. Lakini nilikuwa nasoma Ufunuo kusikia habari ya malaika.
sana kwa kitabu cha
Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini ilipokuwa anasema akaja si miguu yake hivi, Yesu inamweleza, nikawa nasoma na tafakari Yesu, watu wanasema wamemuona Yesu na nini.
anasema
Nakumbuka siku hiyo natoka kama saa 2 usiku kasoro, tulikuwa na ibada ya maombi ya saa 2, naenda kuongoza, napita kwenye uchochoro fulani, nikaona ghafla upande wangu wa kulia tunatembea tunapiga story na Yesu, lakini sijui amenitokea wapi. Alafu tunaenda ni maeneo fulani anaangaliana na PPF hapa alipojenga ghorofa mpya. Alafu anatoka anatoa kabegi fulani kalikuwa kanajulikana, kalikuwa kanaitwa Volcano, kameandikwa Volcano, kana kamba kamba nyingi, kwa kanawekwa mgongoni. Akanipa kale kabegi.
Baada ya maelekezo mengi aliyosema nami kuhusu huduma, afu ghafla kule PPF kageuka Israeli, sasa ndio Yerusalemu pale.
Ndo Israel.
Nikaona ameruka chapu akaenda, alafu akageuka akaniangalia.
Niliishia na neno
Moja nikisema, Yesu usinisahau utakapoingia kwenye ufalme. Alafu nikasikia sauti nyuma yangu ikisema, kama amesimama pale ndivyo ambavyo siku ya unyakuo atasimama hapo, alafu atatuma mwaliko kufumba na kufumbua, watu watanyakuliwa na wataenda, watatokea pale, waondokea hapo.
ambavyo amealikwa malaika watapelekwa pale, afu
Kasema inawezekana. Nikaja nikasoma andiko nikaona ni kweli. Lakini hayo yote nayaona kwa sababu ninasoma, kwa sababu maneno haya ni roho tena ni uzima. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiwekee utaratibu wa kusoma neno la Mungu. Jiwekee utaratibu wa kujifunza pia. Ndio maana tunataka tuikazie Bible study siku ya Jumatano. Kuna mambo ya kujifunza sana kwa Biblia. Biblia inatuonyesha kumjua nani? Mungu. Maandiko yanasema kwenye Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo kama umelijua neno, umemjua Mungu.
Kwa mujibu wa Yohana
Na 1:1. Soma neno. Nafikiri hata ukikosa kuingia, kuna mtandao wa kibibilia ni mzuri sana. Yaani unaingia kwenye Biblia, yaani unazama kwenye neno. Na neno ni tamu sana. Likikukolea ni tamu. Na wakati kwa nasoma unarudi reference, reference, unashangaa jogoo amewika. Kumekucha. Hujalala neno. Kibaya zaidi leo watu wamevutwa, wamezamishwa akili zao kule kwingine. Alafu wewe unapoangalia vichekesho vile wenzako wanaingiza hela. Wewe unacheka tu, wenzako wanakula, yani wanaongeza viewers, wanalipwa. Kama uko na wewe kikazi, fanya muda wa kazi uwepo, lakini muda wa kumjifunza Mungu uwepo. Ningekuwa nasema ubarikiwe mjini, ungesema amina, eh? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Jifunze neno. Soma neno. Namba 3, tafakari neno. Na hapa ndipo akili inachukua nafasi. Tafakari neno. Litafakari. Maandiko yanasema kwenye Kolosai 3:16, kitabu hiki anasema neno la Kristo nalikae kwa wingi mioyoni mwenu, katika Zaburi na hivyo. Sasa anasema inayofuata, mkimwimbia Mungu kwa zaburi na tenzi za rohoni. Tafakari neno. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari. Huitafakari maana yake huifikiria, kufikiri. Tunasema tafsiri nyepesi ya kutafakari ni kufikiria kwa kina. Kama ungekuwa na mawazo ya kuwaza kuhusu neno, una heri. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na kila alitendalo litafanikiwa. So unaona kwamba akili imate sana kwenye neno. Ni wachache anaweza akaweka Biblia pale hata kwenye ofisi yake, wakati mteja hayupo anapitia pitia mistari. Ni wachache. Wengine wanaona kama aibu kubeba Biblia. Huku ndio mwanzo wa kupotea.
Biblia hii isome kabisa, wajue wewe ni Mkristo. Nilipenda saluni moja nilikuwa naiangalia da, nikasema Arusha kungekuwa na mfano huo, wanaweka nyimbo za kuabudu pale. Ile saluni imegeuka mahali pia pa maombezi, si kama wengine mmeiona. Yaani uwepo wanaabudu, uwepo unashuka, watu wananena kwa lugha, yaani inajulikana tu hivyo. Wewe upendi, kaa huko, lakini si tumwabudu Mungu. Hello. Lakini nenda kwenye biashara ya mpendwa hapa, nyimbo zilizowekwa ni zile nyimbo anasema naweka nyimbo za watu wote. Mwenzako bwana lazima akifungua aweke utambulisho wake. Ndio maana atavaa na kibarakashe na kanzu na nini, si utambulisho? Unaenda kabisa, unajua hapa ni mtu huyu. Wewe unamtambulisha Mungu wako. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tafakari neno, sio kusoma tu, litafakari, utafanikiwa. Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani, bali anasema hivi, anasema bali utafakari mchana na usiku, ndipo utakapostawi na ndipo utakavyofanikiwa sana. Tumeondoka kwenye mafanikio kwa sababu tumeondoka kwenye hatua za kumjua Mungu zinazohusiana na kuwa na akili, kufundishwa njia, kulisoma neno, kumwomba Mungu, tafakari. Tumeacha. Mjue sana Mungu, ndipo mema yatakapokujilia. Haleluya, haleluya. Unahitaji kufunguliwa akili. Eneo la utumishi sitalifafanua, muda wangu umeisha, taendelea wakati mwingine, lakini eneo la utumishi linahitaji uwe na uzima wa milele, na uzima wa milele ni kumjua Mungu unayemwabudu, jua Mungu unayemtumikia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sasa, Mambo ya Nyakati, alafu tuende tukaombe, turuhusu ibada nyingine hapa. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Nyakati wa kwanza 28 bila shaka, Nyakati wa kwanza 28. Haleluya, Yesu asifiwe. Angalia mstari ule wa 9. Mausia ya baba kwa mwanaye, mausia ya Daudi kwa mwanaye Suleiman. Kuna msisitizo kwenye uzima wa milele ambao ni kumjua. Anasema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kutambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu ndio uzima ule, kwamba namjuaje? Neno nilisome, neno nilitafakari, neno nijifunze. Chukua baadhi ya vitabu pia, vitabu. Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu nalijua. Kupitia kusoma vitabu nimejua nyakati, majira na hivyo vitabu. Leo mimi nakufundisha, mimi sikuandika Biblia, sikuandika, lakini kwa kusoma kuna vitu navielezea. Kwa kusoma naweza kukuambia wana wa Israeli walienda utumwani miaka 400, sikuwepo. Kwa kusoma ninajua Danieli. Jana nilikuwa na wapendwa kaambia eti baba yake Ibrahimu anaitwa nani? Nasema kwa kweli tunaomba Bible study, sijui. Nikaambia baba yake Samsoni anaitwa nani? Sasa mtu unayemuuliza utegemei kwamba hajui. Sasa nini? Tunajua kwa sababu tumesoma. Hata mwanafunzi aliyefaulu akaenda chuo kikuu, tunasema alipiga kitabu, Alikula kitabu, si ndio? Anasoma. Yanaingia mengi kwa kusoma. Wewe unasoma nini? Kuna mtu anafuatilia sijui story ya udaku, anajua gazeti ilisema hivi, ikaenda hivi. Alafu sijui inakuwaje bwana. Ndio maana mimi mara nyingi sipatanagi na vijana, nikikuta naangalia movie ya nini. Sasa huwezi kunielewa maana yake. Maana yake kuelezea habari ya movie. Yule akaenda hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Sasa muulize habari ya Samsoni, habari ya Yusufu, hajui. Na kuelezea vitu vya kidunia dunia. Alafu angalia ufahamu wako kwa Mungu na kupiga story. Yaani tukae hapa tupige story, sema hello, hebu niambie hivi Samsoni ilikuwaje? Tuanze kupiga story ya Kibiblia. Wengine ni zero. Soma Biblia. Hujanyimwa kuona vitu vipo, lakini visikupotoshe. Hello. Hivi wewe unakesha na simu unaangalia nini? Maana pia hata kila jambo liwe na tunda la nini? Tunda la nini? Mbona msemi kwa sauti? Ukila sana si dhambi, ulafi, si ndio? Ukijipamba kupitiliza, tuwe na kiwango fulani. Kila kitu kina kiwango chake. Basi kama nimepita kidogo, nimefurahisha watu, lakini neno la Mungu nilipe kipaumbele, maana hiyo ndio elimu yangu. Nataka kusema na wazazi kidogo hapa napoenda kumaliza. Angalia simu yako, TV yako, vitu vyote vya utandawazi kawa sehemu ya kuua mwanao au mtoto wako. Hello. Hallelujah. Kwa hiyo unapoweka fuatilia pia unaangalia nini. Japo saa nyingine unaweza ukawa haupo wakajiibia, lakini waonyeshe msimamo. Inawezekana mtoto akaweka kwaya ukiwepo, kwa sababu anajua ukitoka pembeni kidogo anaweka yale. Hivi mnajua kuna madhara, watoto wale mnawafundisha kuwa majambazi, sababu naangalia movie za ujambazi. Wanajifunza kwa kuona kuliko kwa kusikia. Kuna kujua kwa kuona na kuna kujua kwa kusikia. Hello. Mtoto mmoja ameona kwenye TV kwamba watu wanavyopigana zile movie, Akachukua bastola ya baba yake, akaja akamtesti baba yake, kafumua ubongo. Nani kajisababishia? Ati nampenda mtoto wangu. Unapenda hivyo? Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Hasa watoto wa mjini wanaharibika sana. Sasa tumewaachilia uhuru. Kuta vitoto fulani hata fulani vimeingia kwenye mazingira aliyoonyesha. Mbia vipi? Anasema niliona kwenye TV kwa fulani. Kila movie za kuangalia. Kwani hamna vingine? Leo kuna kwa mfano niwaambie. Unajua sisi tunajifunza elimu ya mbinguni, tunajifunza Biblia. Kwa nini usitafute movie inayofanania na kile unachotaka mtoto wako apate? Kwa mfano, ya Samsoni sipo, sipo. Ya Daudi sipo. Safari ya wana wa Israeli sipo hiyo movie, si zipo? Aya, movie ya Yesu sipo. Ile ni movie. Na unaona kabisa watu wanaweza wakaokoka kupitia ile movie. Kwa nini nisitumie nisibani hizo movie nikaziweka hapo? Watoto wajifunze, oh, huyu Daudi akampiga Goliati. Ni neno tayari limeingia. Hii ni safari ya wana wa Israeli. Huyo ni Musa, anamuona Musa. Ah, yule ni Petro akamkana Yesu. Anaongea stori ya Biblia. Siponielewa leo mtanielewa baadaye. Ndio maana Jumapili nataka mje na watoto wenu. Haleluya. Yesu asifiwe. Itakuwa ibada ya wazazi na familia. Waliobarikiwa leo sema amen. Tumejifunza habari ya uzima. Uzima wa milele ni kufanyaje? Kumjua Mungu. Kwa hiyo na hatua za kumjua nimekufundisha.
Kazi kwako.
Watoto mlio hapa, sio kila kitu cha kuangalia. Unajua ukienda kwenye TV kuna chaneli nyingi, lakini hata wewe mtu mzima, kuna mwingine ni zaidi ya mtoto, akikuta mapornography anaingia tena, yale ya ajabu ajabu ndo anayafuatilia. Una pepo kabisa.
Mtu anaye
Jielewa, huangalii kila kitu. Kuna vingine hata ukikuta link imeingia, kuingia kwenye grupu moja. Kuna grupu waliniunga, sio niliingia, waliniunga, nikaona wametuma mapicha fulani, na mimi nikaamua kutuma neno la walilefti, walikimbia wenyewe. Siku lefti, nilianza kutuma mistari pale, wakaanza kutoka kwenye group. Hello. Haya, wewe binti unaenda kuangalia mapornography unatafuta nini? Wewe kijana unaenda kuangalia mapornography unatafuta nini? Unajifunza nini? Kwa nini unayanajisi macho yako? Hebu jiweka, ruhusu macho. Daudi nani? Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu. Enda kuangalia vitu vinavyofaa. Ukienda mtandaoni ni ulimwengu ambao una kila kitu, kiovu, kizuri, japo Mungu aliweka mtandao kwa makusudi yake. Sasa wewe tafuta vya kwako, usiingie kwenye kila kitu. Ni kama unavyoenda dukani, sio kila nguo ya kuvaa mpendwa. Hello. Wewe tafuta nguo inayokufaa. Wale wanaovaa kagauni ka mtoto ndo anavaa mtu mzima, hiyo sio yako. Wewe tafuta ya kwako inayokusitiri. Haleluya. Bado unanipenda? Haleluya. Sasa tutaenda kwenye maombi.
Nataka nimjue Yesu. Piga wimbo, nataka nimjue. Kitabuni na peruzi Facebook hapo. Yaani unakesha na Facebook, lakini mkesha wa maombi, ila sio wewe. Wewe najua unakesha na neno. Naongea na mtu mwingine. Wewe si unakeshaga na Biblia? Mbona niangalie kwa huruma? Naomba tusimame. Kuna namna tumeupoteza uzima kwa sababu hatujazingatia neno la Mungu, hatujazingatia kumtafuta Mungu. Unaishi lakini hauko kwenye uzima wa milele. Uzima wa milele umebeba amani yako. Uzima wa milele umebeba uponyaji wa magonjwa. Uzima wa milele una uhakika wako wa mbinguni. Si kila mtu anao uzima wa milele. Unaweza ukawa na uzima wa mwili lakini sio wa milele. Biblia inasema yeye aniamini
Ajapokufa ataishi.
yaani hata kufa. Tafsiri yake ni kwamba uwe na umilele hapa, na hata unapoenda tunaona tu umeondoka kwa mwili, lakini unaishi na ule umilele. Umilele unakustawisha. Hujui neno ila unajua mambo mengine. Sio vibaya. Ndio maana hata mwanafunzi anasoma, ni daktari amesoma sana, ni rubani amesoma, sawa, ujue hapa, lakini usipomjua Mungu ni zero. Naomba kitabu cha Tenzi tuimbe. Kama unayo kwenye simu, naomba tuimbe wimbo Nataka nimjue Yesu. Kwenye Tenzi ni 92, namba 92. Nataka ni kufa ni dola zaidi zaidi fahamu Yesu. Nataka nione Yesu kumsikia anenapo kujidhihirisha kwangu zaidi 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 oh, dola tena wokovu wake kamili. Nataka nifahamu kuna nizidi kupambanua mapenzi yake fanye zaidi zaidi Wanataka kumjua Mungu. Huu ndio uzima wa milele. Unataka kumjua Mungu. Inua mikono yako, sema maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako kwamba ili nikutumikie nahitaji kuwa na uzima wa milele. Hilo ni jambo la kwanza. Ndio la pili nikutumikie. Ee Bwana, ninapojipambanua kupitia neno, nimegundua kwamba sina uzima kwa sababu silitafuti neno, sijakutafuta ipasavyo, sijalifuatilia neno ipasavyo. Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, unirehemu, unitakase, unioshe pale ambapo nimekuacha nikafuata mambo ya dunia. Naomba unisamehe, unitakase, nioshe Bwana kwa damu yako ya thamani na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tulia kidogo, sema kitu, tuliza chombo. Biblia inasema watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Kuna uzima umeupoteza kwenye maisha yako. Kuna afya njema unaipoteza kwenye maisha yako kwa sababu umeondoka kwenye kulipenda neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu. Neno la Mungu linauisha. Neno la Mungu linaleta uhai. Neno la Mungu linaleta uzima. Hulituma neno hutuponya na kututoa katika maangamizi. Sikiliza, sikiliza. Katika aina, mimi nimepita mapito ambayo wengine ni ngumu sana. Sione tunastawi, tunanawiri, tunaendelea. Na neno la Mungu nikilisoma linakuwa zaidi ya faraja kwangu. Kuna wakati nilikuwa naandika masomo na wapa watu, watu hawakuelewa kwa nini. Nilikuwa kwenye mapito magumu, lakini nikawa na tafakari neno nikiliandika, maana unaandika kama unavyoandika kitabu, naandika neno, nyie mna faida, lakini kwa sababu Mungu natoa sadaka ili neno nitaliandika na kulitaipu, sadaka hii inisaidie kuvuka. Kwa neno likaniuisha, sina pressure, sina vidonda vya tumbo, sina shida yoyote mwilini. Neno. Na mahali penye neno pepo hakai. Penye neno hakuna shida inakaa hapo. Hello? Haleluya. Sema Bwana Yesu, nakupa nafasi moyoni mwangu. Nakupa nafasi moyoni mwangu. Ingia ndani ya moyo wangu. Uliyekusudia kumjua Mungu, sogea hapa. Sogea hapa. Toa nafasi ya neno kwenye moyo. Fuatilia neno la Mungu. Na hata kama ujisikii kusoma soma, ukianza kusoma mfululizo utajikuta unapenda kuendelea kulisoma. Yaani kama kuna mahali pa kuperuzi, peruzi Biblia. Sawa sawa. Sehemu kubwa sio kuingia kwenye hii mitandao, sehemu kubwa iwe ni neno la Mungu. Lakini pia hata unapoingia mtandaoni, nenda kwa malengo. Kuna wale wanafanya biashara, labda unatumia mtandao. Kuna wale ambao kuna vitu wewe unajifunza, viko vitu vingi. Wengine wanajifunza, siku hizi nimegundua hata Kiingereza watu wanajifunza kwa Biblia, na ni kwa nini? Kwa mtandao, sio vibaya. Lakini hakikisha mtandao haukuharibu, unakujenga. Kuna watu wamejua pia biashara nyingi nyingi kupitia mtandao. Usifanye vitu, yani unaingia ingia vitu vya ajabu, usitumie bando lako bure. Lakini sehemu kubwa nasema 70% neno la Mungu.
Na ukiona una shida kwenye kusoma, download Biblia ile ya audio, alafu wakati weka headphone zako, sikiliza Biblia. Unakuta ameandika kitabu cha Mwanzo akafanya hivi, yani inaelezea. Kwa kama kusoma kwako sio kwepesi sana, basi weka muda wa kusikiliza stori ya Biblia. Wangapi watachukua hatua? Watachukua hatua. Kuanzia sasa, unapochukua hatua, ile nguvu ya neno itaondoa nguvu ya mashambulizi. Haleluya. Utastawi. Kuna nguvu kwenye neno. Ndani yake kulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nini? Nuru ya watu. Weka mikono miwili moyoni, sema: E Bwana Yesu, nipo madhabahuni hapa, nimekuja kuuleta moyo wangu, nimekubali kuliweka neno moyoni mwangu. E Yesu, kuanzia leo nipe hamu na kiu ya kusoma neno, niishi katika neno, mifupa yangu iliyoharibika Bwana ipate afya. Umesema itakuwa afya mifupani mwangu. Nipe neema ya kulisoma, kulitafakari, kulielewa, ili niwe na uzima ndani ya nafsi yangu, ndani ya akili zangu, ndani ya moyo wangu. Najikabidhi kwako Ee Yesu, kuanzia leo nimekubali neno liwe maisha yangu, neno liwe ndio stori yangu, neno liwe ndio mjadala wangu, neno liwe ndio kutafakari kwangu, neno ndilo ninalolipenda katika damu Yesu. Daudi anasema sheria yako ni tamu kwangu, naipenda mno ajabu. Nami leo ninaingia agano jipya ya kusoma neno, kulielewa neno, kulipenda neno, ili nitembee na uzima na amani ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Najikabidhi kwako Yesu, najiachilia uweponi mwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba Mungu akupe ufahamu juu ya neno, roho ya kujua, akili yako. Biblia inasema akafunguliwa akili, wakalifahamu, wakayafahamu maandiko. Mungu afungue akili yako iyajue maandiko. Ufunguliwe akili yako, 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 uyajue maandiko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufunguliwe akili yako, uyajue maandiko, uyajue maneno ya Mungu. Mwambie Bwana, nifungue akili yangu. Ramako,
Yakatamasaya, akili yako ifunguliwe,
akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe, uyajue maandiko.
yako ifunguliwe, akili
Akili yako ifunguliwe, uyajue maandiko. Akili yako ifunguliwe, uyajue maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Ramakoshia rabo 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 yeketerebosa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe. Na kuomba kwa ajili yake. Ramakoshia bando rikandorobosaya, akili yako ifunguliwe. Ndio kuambia Bwana, nifungue akili yangu, nataka nikujue. Ili umjue Mungu, uweze kumwelezea Mungu, Mungu ni nani, kama unavyoweza kuelezea vitu vingine. Kandoramakoshia rapakoria babo, akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe, uyajue maandiko kwa jina la Yesu. Akili yako ifunguliwe. Natamka ukombozi wa fikra, natamka ukombozi wa akili. Kandora makosakadabo andarabababo, na uzima wa milele ndio huu, umjue Kristo, umjue Kristo. Akili yako funguka, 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 akili yako ifunguliwe, umjue Kristo, umjue Mungu, umjue Mungu. Akili yako ifunguliwe. Naona nguvu ya Mungu ikifungua akili yako. Funguka, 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 funguka akili yako, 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 uyajue maneno ya Mungu. Funguka akili yako, uyajue. Funguka akili yako uyajue maneno ya Mungu katika jina la Yesu, na kufungua akili yako kwa ajili Kumjua Mungu na kufungua akili yako kwa ajili ya kumjua Mungu, na kufungua akili yako kwa ajili ya kumjua Mungu. Akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe kwa katika kumjua Mungu. Akili yako ifunguliwe katika jina la Yesu. Ramako rahababa yakata rahababa rikandorobo. Umjue Mungu, akili yako ifunguliwe, umjue Mungu, umjue Mungu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karamasa rahababo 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 rikandorobo rikasaya. Akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe. Nguvu za giza toka kwenye akili yake. Anarabababasaya, akili yako ifunguliwe, akili yako funguka, funguka akili yako, funguka akili yako, funguka akili yako, funguka akili yako. Rabosa riandarababosa, akili yako ifunguliwe, umjue Mungu. Akili yako ifunguliwe katika kumjua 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 Mungu na kujua neno lake. Akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu, kulijua neno lake. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na neno lake. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kulijua neno lake. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kujua neno lake. Akili yako ifunguliwe katika jina la Yesu. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kujua neno lake katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kujua neno lake. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kujua neno lake. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kujua neno lake. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kujua neno lake. Akili yako ifunguliwe katika kumjua Mungu na kulijua neno lake katika jina la Yesu. Tumalize na kusema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako sasa, niondolee giza kwenye fikra na fahamu zangu. Kuanzia leo nitalisoma neno. Bwana, nifungue akili yangu niyajue na maandiko katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kuna mtu umepata shida, unasikia kama msumari mguu wa kushoto kwa chini kwa kukanyagia, kanyaga mguu wa mara mbili, mara mbili tatu, alafu huo mguu na hiyo hali ya msumari huo, hiyo hali ya kuchoma huko kunaisha. Katika jina la Yesu wa Nazareti, unakanyaga chini kwa nguvu mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, na huo mguu unapona kwa jina la Yesu Kristo. Natamka leo ufunguliwe.